أوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي وخسر المذنب الشقي وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Biabi wa ummi anta ya khayra alwara wa salatu rabbi wassalamu mu'attara ya khatima ar-rusuli al-kiram Muhammadun bilwahyi walqur'ani kunta mutahhara laka ya rasul Allah sidqu mahabbatin وبفيضها شهد اللسان وعبرا لك يا رسول الله صدق محبة فاقت محبة من على وجه الثرى لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغيرا. Ikiwa leo kichwa chetu cha mada kinasema kwa nini tunafaa na tunapaswa tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini swali hili pia linazalisha swali lingine. Je, sisi tukimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitu gani yeye yuwafaidika kwa sisi kumpenda yeye? Bila shaka hakuna chochote anachofaidika iwapo sisi tutampenda yeye, na hakuna chochote atakachodhurika iwapo sisi tutamchukia yeye. Bali sisi kumpenda yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ndiyo tutafaidika fi dunya wal akhirah. Na lazima tumpende yeye, kwa sababu miongoni mwa alama ya kuonesha sisi tunampenda Allah tabaraka wa taala ni kule sisi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah wa man ahabbani faqad ahabba Allah. Yoyote atakayenipenda mimi basi amempenda Allah, yoyote atakayenitii mimi basi amemtii Allah. Na ni kweli, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote atakayemtii mtume basi huyo kwa kweli amemtii Allah jalla fi'ala. Na yoyote atakayemuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam basi afahamu ya kuwa yeye pia amemuasi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako na mizani na kipimo sawia na maneno ya Allah, kwa sababu Allah kamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yeye atamki tu kwa hawa zake, kwa matamanio yake, anayoyatamka katika dini ni wahi kutoka kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala. Sisi tunawajibika tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nitapenda niwatoleeni dalili za kutuwajibisha sisi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu pili tuongelee ni sababu zipi zinatupelekea sisi tuweze kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi sitagusia kamwe Sababu zinazohusiana na dini yetu, bali nitagusia sababu ambazo kwamba yoyote akiwa nazo pasi na kuangalia dini yake atapendwa na yoyote. Kuna mzungu mmoja akaandika kitabu kinaitwa Al-Udhamaul Mia, watu wakubwa 100. Watu wakubwa 100. Lakini nilichoshangaa ni kuwa mtu wa kwanza aliyemweka katika kitabu chake ni mkubwa na ni bora zaidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku zote hauwezi penda kitu ikiwa haukijui, na pia hauwezi kiogopa kitu ikiwa haukijui. Mtoto atacheza na nyoka, lakini wewe mtu mzima utakosa ujasiri wa kucheza na nyoka. Je, ni mtoto shujaa au ni kwa sababu hajui kwamba nyoka iko na madhara? Kwa sababu hajui. Sasa pale watu wanakosa kumwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyotakiwa kuelewa kiuhalisia na kiusawa, ndio wengine wakajenga chuki zao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wao wamefanyiwa tarwij katika akhbar walizoletewa, wamewekewa urongo pamoja na ukweli. Ndio unapata wengine ambao wanasema mtume wenu Muhammad hakuwa na utu na uungwana, amekwenda akamchukua mtoto wa miaka 9 akamfanya mke wake. Hii yote ni njia ya kuonesha namna gani huyu mtume ni katili, hana utu, hana ubinadamu, hana huruma. Lakini tunawaambia bidii yao ya kumtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bidii ya wabebaji taka waliofanya maandamano waweze kuchafua mbingu, baada ya kurusha taka zile kwa malengo mbingu zichafuke, ziliwarudia wao wenyewe wakachafuka kwa taka zao wenyewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi chafuliwa na yoyote, bali atabakia ametakasika. Na njia pekee Allah aliyomtukuza na kumtakasa zaidi, qarana Allahu dhikrahu bidhikrihi ala kulli dhakir. Allah amekusanya kutajwa kwake Allah, ni lazima pia atajwe yeye. Kwa yoyote anayemtaja Allah ni lazima mtaje na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu nitaligusia, tuongelee haya ndo yalikuwa mapenzi yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mapenzi yetu ni kama hayo? Kwa sababu mambo tunakubaliana na hatuna ikhtilafu ndani yake ni kuwa masahaba walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi yetu sisi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo kwa maana hiyo Thauban radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko na huzuni sana. Thauban yuko na huzuni sana, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamuuliza, ni kitu gani ewe Thauban kimekufanya uwe na huzuni kiasi hicho, huzuni kubwa namna hiyo? Anajibu anasema, innaka la habbu ilayya min nafsi wa innaka la habbu ilayya min waladi wa inni la akunu fil baiti faadhkuruka fama asbiru hatta atiya faandhura ilayka. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nakupenda zaidi wewe kushinda nafsi yangu, nakupenda zaidi wewe kushinda watoto wangu, na mimi nikiwa nyumbani nakufikiria wewe tu, sipati utulivu wa moyo wangu mpaka nije nikuone, ndo nasikia raha ndani ya moyo. Lakini kuna jambo kila nikilifikiria linalihuzunisha sana. Jambo gani? Wa idha dhakartu mauti wa mautaka araftu annaka idha dakhalta aljannata rufi'ta ma'a an-nabiyyin wa inni idha dakhaltu aljannata khashitu alla araka. Na mimi jambo linalonitia kero moyoni Nikikumbuka kifo changu na kifo chako, na nikijua ya kuwa wewe ukiingia peponi utawekwa pepo ya juu na mitume, na mimi nikiingia peponi nahofia nisiwe hiyo pepo uliokuwa wewe, na hapo ndiyo naogopea nisikuone tena. Falam yaruddu alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'a. Aliposema maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumrudishia chochote, kwa sababu hakuwa na neno la kumrudishia. Mwisho Jibril akateremsha aya akasema, waman yuti'i llaha war-rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, basi hao watakaomtii Allah na mtume wake watakuwa pamoja na manabii na mashahidi na wakweli na watu wema, na kweli hao ni watu wazuri atakaosuhubiana nao. Mimi swali ambalo kwamba nilikuwa mara nyingi nikisoma hii hadithi najiuliza sana tena sana. Siku zote unakuwa na hamu kitu ambacho kwamba hujawahi kukiona, wakisikia unakuwa na hamu nacho, si ndio? Je, hamu ya yule mtu ambao kwamba amesikia kitu hajakiona na yule mtu ambao kwamba amesikia kitu ambacho kwamba ameshawahi kukiona, je, hamu za hawa watu wawili ziko sawa sawa? Bila shaka yule ambao kwamba hajaona yuko na hamu zaidi kushinda yule ambao kwamba ashakiona kile kitu. Lakini naona mambo yako kinyume. Masahaba ridwanullahi alaihim wamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wako na hamu na yeye pia peponi wasikose kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujawahi muona, na tukiwa wa kweli hatujawahi kuwa na hamu hii ambayo kwamba wako nao masahaba. Tabi'in walikuwa wakiamka usiku wakiswali, wananyenyekea sana kwa sijida, dua wanaoiomba ni moja: E Mola wangu, nijalie nimuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam japo kwa usingizi kabla ya siku ya Kiyama. Hii ndo dua wao wanaiomba. Swali mimi najiuliza mimi na nyinyi, lini tushawaiomba dua hii? Tunamuomba Allah tabaraka wa taala hajatukadiria kumuona hapa duniani, asituhukumie kwa uadilifu wake tukakosa kumuona akhirani, bali atujalie miongoni mwa wale watakaomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, anatuuliza swali, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Mambo manane haya Allah kayataja, tukiwa nayo tusingojee isipokuwa majanga kutoka kwa Allah, na bila shaka mambo hayo manane tuko nayo, na tunamwambia Allah tabaraka wa taala, Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie wao ikiwa baba zao, utakuwa wewe wampenda babako zaidi kumshinda Allah na mtume wake. Jambo la kwanza hili. Ikiwa sisi tutawapenda wazazi wetu, mababa zetu zaidi kumshinda Allah na mtume wake, hili ni jambo la hatari. Tunatakiwa tumpende Allah na mtume wake zaidi ya baba zetu, watoto wetu, kila kitu chetu, bali hata nafsi zetu tumpende Allah na mtume wake kushinda nafsi zetu. Abu Bakar Radhiallahu anhu siku hiyo anamwambia mtoto wake, ewe mtoto wangu. Mtoto anamwambia babake, mtoto anamwambia babake. Abdurrahman anamwambia babake Abu Bakar. Wakati huo baba amesilimu, lakini mtoto hajafanyaje? Hajasilimu. Anamwambia babangu, mimi ilikuwa kwa vita fulani na kuona na mimi nakukimbia, nilikuwa sitaki nipambane na wewe nikumalize, sasa ilikuwa mimi nakuepa. Baba akamjibu akamwambia, shukuru Mungu. Wakati huo ashasilimu Abdurrahman, shukuru Mungu, wallahi ningekuona mimi babako ningekuua. Mapenzi yaliyoje haya! Ndo mmoja katika wazungu niliwahi soma maneno yake haya, maneno yake yametranslatiwa Kiarabu, yanasema ya kuwa kweli hii dini ya Kiislamu ni dini ya haki. Kwa nini ni dini ya haki? Akataja alama ngapi? Tatu. Alama ya kwanza akasema siku zote urongo hauwezi dumu. Siku zote urongo haudumu. Hebu tuangalieni maisha tunaoishi, viongozi wanaotuahidi, zile ahadi tunazopewa nini. Kama mtu ni mkweli utagundua, na kama ni mwongo utaona maneno yake hayafanyiji, hayadumu. Kwa hiyo kwanza, urongo siku zote haudumu muda mrefu. Haiwezekani kuwa dini hii ya kirongo alafu ina miaka zaidi ya 1400 sasa hii. Alafu kitu cha pili, siku zote ukiwa mrongo hauwezi kuwa na uwezo wa kudanganya watu zaidi ya mamilioni kwa urongo wako. Watu zaidi ya milioni wadanganywe kwa urongo, haiwezekani. Utadanganya ni wachache, lakini zaidi ya milioni huwezi wadanganya. Kitu cha tatu anasema ya kuwa hii ni dini pekee mtu yuko tayari kusacrifice uhai wake kwa sababu ya Mola wake, kwa sababu ya mtume wake. Lakini mimi nawaulizeni swali nyinyi Mayahudi na Manasara, ni nani yuko tayari kusacrifice uhai wake, wacha kwa sababu ya Musa au Isa, bal kwa sababu ya Allah? Ni nani? Ndio maana huyu Abu Bakar radhiallahu anhu anamwambia mtoto wake, lau ningekutana na wewe ningekuona mimi, singekuacha, ningekuua. Huyu ni baba anamwambia mtoto wake angemuua kwa sababu ya dini. Abu Hudhaifa anamuona babake anauliwa na Hamza ibn Abdul Muttalib katika vita. Mtoto yuona babake yuauawa mbele ya macho yake. Babake ni mushrik na mtoto ni muwahid, lakini hilo halikutia chuki baina ya mtoto na Hamza ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo iwapo baba zenu watakuwa ni vipenzi zaidi kwenu kushinda Allah na mtume wake na jihad, asema Allah, ngojeeni hadi amri yake ije. Jambo la kwanza ni hili. Na wengi walikuwa na hii ada ya kupenda wazazi wao kushinda Allah na mtume wake. Ibrahim alayhi salatu wassalam anauliza watu wake, ma hadhihi tamathilu allati antum laha abidun antum laha akifun? Walijibu qalu bal wajadna abaana laha abidin, tumewapata wazazi wetu wakiabudu na sisi tunafuata mila ya wazazi wetu. Yani walikuwa wakiambua ya Mungu watanguliza ya wazazi wao zaidi. Sisi tunatakiwa tumpende Allah tabaraka wa taala kushinda wazazi wetu, baba zetu. Allah akasema wa abnaukum, iwapo watoto wenu ni vipenzi zaidi kwenu kumshinda Allah na mtume wake. Jambo la pili, wa ikhwanukum, iwapo ndugu zenu ni vipenzi zaidi kwenu kumshinda Allah na mtume wake. Allah akasema wa azwajukum, na wake zenu. Subhana malikul quddus. Ikiwa nyinyi mnawapenda zaidi wake zenu kumshinda Allah na mtume wake, tuko hatarini. Jambo la nne hilo. Hadithi imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema anna a'ma kanat lahu ummu walad tashtumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa taqa'u fihi.
Kulikuwa na jamaa mmoja kipofu haoni, yuko na mke. Huyu mwanamke anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ni kipofu. Fayanhaha fala tantahi wayazjuruha fala tanzajir, akawa anamkataza usimtukane, anamkemea usimtukane Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakemeki wala hakataziki. Qala falamma kanat dhatu laylatin ja'alat taqa'u fi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa tashtumuhu fa akhadha al-mi'wala fawada'ahu fi batniha. Miongoni mwa siku alikuwa huyu mwanamke anamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkejeli, anamkebehi. Moja kwa moja alichukua mi'wal. Mi'wal ni ile ala, kile kifaa ambacho kwamba kinatumika kwa kupasua jiwe kubwa. Sijui itwaje Kiswahili. Hata ukitaka kuchimbia mtaro pia unatumia mtaimbo. Mtaimbo ni ule mrefu, si ndio? Hiyo ni mtaimbo, lakini kuna ile nyingine ambayo kwamba ni kama shoka, sururu. Aha, hiyo ndio mi'wal. Asema alichukua sururu ile akampiga nao katika tumbo, kisha baadaye kaikalia kumlemezea tumboni kummaliza, kwa sababu anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila wakati wakanywa akanyiki. Falamma asbaha dhukira dhalika lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilipopambazuka kisa hichi alielezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajamaa an-nasa faqala anshudu Allaha rajulan fa'ala ma fa'ala li alayhi haqqun illa qama, yule ambao kwamba amenifanyia alichonifanyia kwangu mimi ana haki, basi ni lazima asimame tumjue ni nani aliyefanya hivi. Faqama al-a'ma yatakhatta an-nasa wa huwa yatazalzalu hatta qa'ada baina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Akainuka huyu kipofu anawavuka watu, anasongea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasul Allah ana sahibuha kanat tashtumuka wa taqa'u fika faanhaha fala tantahi wa azjuruha fala tanzajir wa liya minha ibnani mithlu al-lu'lu'atayn wa kanat bi rafiqatan falamma kana al-barihata ja'alat tashtumuka wa taqa'u fika فأخذت المعول فوضعته في بطنها واتكأت عليها حتى قتلتها. Sasa Mtume amesikia habari hizi kwa watu. Sasa alistaka kusikia kwa muhusika mwenyewe. Muhusika amwambia, huyo ni mke wangu ambaye kwamba yuko na watoto wawili nimepata kutokamana na yeye, watoto kama lulu. Alikuwa usiku anakutukana, akikuongelea vibaya, akikukejeli, nikimkataza hakataziki, nikimkanya hakanyiki. Mwisho nilichukua mi'wal, sururu, nikampiga tumboni na nkalemea, nikammalizia mbali. Sasa ukweli ndio huo, kama kuna kisasi nisimamishiwe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ishhadu anna damaha hadar, shuhudieni kwamba damu yake ni imeenda patupu, yani haiwezi lipiziwa kisasi. Na hii ni hadithi miongoni mwa dalili walizotumia maulama kuonesha kwamba mtu anayemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kukiwa na sheria ya Kiislamu kuuawa mtu huo. Narudia tena, ni wajibu Kukiwa na sheria na daula ya Kiislamu, mtu huo auawe. Sisi tusikie tu mtu amtukana mtume, wewe utoke na jambia lako uende ukamuue. La, kukiwa kuna sheria ya Kiislamu, daula, kiongozi, hapo ndipo inawajibika sheria isimame. Wa kullu hadhihi almadhkuratu fi alaya, haya yote yaliyotajwa katika aya, ikiwa nyinyi munawapenda wazazi wenu, ikiwa nyinyi munawapenda watoto wenu zaidi, ikiwa nyinyi munawapenda ndugu zenu zaidi, ikiwa nyinyi munawapenda wake zenu zaidi, ikiwa nyinyi munapenda familia zenu zaidi, ikiwa nyinyi munapenda mali munayoichuma kwa bidii zaidi, na munahofia kupata hasara na kuharibika mali hiyo, ikiwa nyinyi munaridhika na majumba munayoyajenga, hivi vitu vinane munavipenda zaidi nyinyi kuliko Allah tabaraka wa taala, kuliko mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kuliko jihad ya kuipigania hii dini, fatarabbasu, basi ngojeeni, hatta yati Allahu biamri, hadi Allah alete jambo lake. Je, saizi wasemaje? Hali ikoje? Sisi tuwapenda wazazi wetu zaidi kuliko Allah na mtume wake. Na mimi napenda kuuliza swali hili na kila mmoja alitie maanani hili swali. Kwa nini sisi tuwapenda wazazi wetu? Kwa sababu wao ndio wametuzaa, wao ndio wametulea, wao ndio wametufanyia ihsan, wao wametufanyia mambo mengi mno, ndio maana tufanyaje? Tuwapenda. Swali litakalobakia kati ya wazazi wetu na Mola wetu ni nani aliyetufanyia ihsani kubwa kumshinda mwingine? Kwa nini tena tuwapende wao zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Mzazi hapa duniani kama ni mama ataenda mbio kukuhifadhi na kukukinga usije ukachomeka na moto. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimpenda ukamfuata itakuwa ni sababu ya wewe kusalimika na moto wa kikweli kweli, moto ambao kwamba hauzimi, moto ambao kwamba ni vipande 69. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema moto ni vipande 70. Kipande kimoja kiko duniani na vipande 69 viko Jahannam. Ikiwa kweli mzazi yuhofia hichi kipande kimoja tu kisimguse mwanawe, ni aula zaidi ahofie hivi vipande 69 visimguse zaidi mwanawe, na njia pekee ni kumpenda Allah na mtume wake. Kwa nini sisi tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwashinda wazazi wetu? Kwa nini? Wakati yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo atatuokoa siku ambayo kwamba wazazi watawakimbia watoto na watoto watawakimbia wazazi wao. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzazi wa umma huu, yeye peke yake atasahau majanga yote yaliyoko ndani ya siku hiyo, bal janga pekee na jambo pekee, hamu pekee atakayokuwa nayo ni vipi umma wake watanusurika siku hiyo. Hii yote ni ishara ya kuonesha tunatakiwa tumpende Allah zaidi ya nafsi zetu, zaidi ya wazazi wetu, watoto wetu, ndugu zetu, wake zetu, mali zetu, majumba yetu. Tumpende Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Tukienda kinyume tukapenda hivi vitu vinane nilivyotangulia kuvitaja, basi hakuna lengine, tunasubiri jambo la Allah litufikie sisi. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hatowaongoza kamwe watu ambao kwamba ni mafasiki. Wa kullu hadhihi almadhkuratu fil ayati Jubila almar'u ala mahabbatiha, na haya yote yaliyotangulia kutajwa katika aya ni necha mtu ameinukia akivipenda. Tuweza chagua kupenda mke kabla hajaoa, si ndio? Atampenda yupi amuoe na mwingine atakuwa hampende, si ndio? Lakini baada kuwa mtu ashaoa, hii ni nature, yule mke uko naye utampenda. Kwa hiyo si haramu kupenda hizi vitu, si haramu kumpenda babako, si haramu kumpenda mtoto wako, si haramu kumpenda ndugu yako, si haramu kumpenda mke wako, si haramu kupenda mali, si haramu kupenda majumba, lakini kitu ni haramu kuvipenda hivyo vitu zaidi ya Allah na mtume wake. Hii ndo haramu. Walaysa almuradu adhammu man qama bihi, wa innama almuradu min alaya adhammu man qaddama hubbaha ala hubbi llahi wa rasuli. Sio makusudio kukejeliwa yule ambao kwamba atavipenda hivi vitu, lakini makusudio ni kukemewa yule atakayependa hivi vitu zaidi ya Allah na mtume wake na jihad. Fa inna hubbaha markuzun fi nufusina, hakika hivi vitu kuvipenda vimekita katika moyo wetu, ni kawaida. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min alfiddati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth. Hii ni kitu ambacho kwamba uhalisia Allah ametujalia tuvipende, lakini sizidi mapenzi yetu yakawa makubwa kumshinda Allah na mtume wake katika hivi vitu. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. فهذا الحديث من أوضح الأدلة على وجوب محبة الرسول صلى الله عليه وسلم. Hii hadithi ni dalili zilizokuwa wazi za kutulazimu sisi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna almu'mina la yastahiqu isma al-iman al-kamili wala yadkhulu fi idadi an-najina hatta yakuna ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan-nasi ajma'in. Kwa sababu mu'min kamwe hatakuwa amestahiki kuwa na imani iliyokamilika, wala hataingia katika wale wanaohesabiwa waliofaulu, bal mpaka pale atakapompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda zaidi kushinda wazazi wake, kushinda wanawe, kushinda watu wote, bali hata kushinda nafsi yake. Hadithi nyingine imepokewa na Bukhari, anasema Abdullah ibn Hisham qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa akhidhun biyadi Umar ibn al-Khattab. Tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye Mtume ameshikilia mkono wa Umar ibn al-Khattab. Faqala lahu Umar, Umar akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Angalia watu wa kweli hawa. Ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe mimi nakupenda zaidi kushinda kila kitu, ingawaje nafsi yangu naipenda zaidi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabbu ilayka min nafsika, sivyo hivyo mpaka mimi niwe wanipenda zaidi kushinda nafsi yako. Umar bin Khattab akamwambia, fa innahu alana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, sahihi mimi nakupenda zaidi wewe kushinda nafsi yangu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana alana ya Umar, hivi sasa, hivi sasa ewe Umar. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani, ay alana arafta fanataqta bima yajib, sahihi umejua kisha ukaongea kile ambacho kwamba kinawajibika kusemwa. Katika hadithi nyingine, hadithi ya Anas imepokewa kwa mtu ambao kwamba alladhi jaa fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amekuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lini kiyama? Kiyama ni lini? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua kama kiyama ni lini? Qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Elimu ya kiyama ni lini kwa Allah, hajaidhihirisha muda wake isipokuwa yeye peke yake ndio yuijua muda wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mtu, ma a'dadta laha, hivi wewe umejiandaa vipi na siku hiyo? Mtu akajibu kwa kinywa kipana akasema, hubbullahi wa rasuli, nimejiandaa kwa kumpenda Allah na mtume wake pekee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa innaka ma'a man ahbabta, hakika wewe utakuwa pamoja na yule ambaye kwamba umempenda. Haya maneno haya Anas ibn Malik aliposikia haya maneno anasemaje? Sikia Anas ibn Malik anasemaje? Ma farihna ba'da al-islam faraha ashaddu min qawli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innaka ma'a man ahbabta. Hatujafurahi baada ya Uislamu, hakuna kitu kilichotufurahisha zaidi baada ya Uislamu kushinda maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hakika wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda. Fa ana uhibbu Allah wa rasulahu wa Aba Bakr wa Umara fa arju an akuna ma'ahum wa in lam a'mal bi a'malihim. Mimi nampenda Allah na mtume wake na Abu Bakar na Umar, natarajia niwe pamoja na wao hata kama sitoweza kufanya yale walioyafanya wao. Hii hadithi imemtia furaha Anas ibn Malik. Tukienda kwa haraka haraka kwa sababu muda unatupa kishogo, sahihi swali linalofuatia ni sababu zipi zinatupelekea tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sitaki kabisa tuongelee sababu za kidini, tuongelee sababu za kiuhalisia. Yoyote akiwa nazo ni lazima atapendwa. Sababu za kiuhalisia, ya kwanza, aliyokuwa handsome yopendwa, ambao kwamba ni mzuri kwa upande wa wanawake, kwa upande wa wanaume. Uzuri wa maumbile yachangia mtu kukupenda, si ndio? Na ni yupi ambao kwamba ni mzuri zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ilikuwa mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwakemea masahaba, akiingia mahali masahaba ilikuwa wanamuinukia, akiwakataza, msiinuke mimi nikiingia. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia, Hassan ibn Thabit akainuka. Hili likamkwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hassan ibn Thabit akamtolea mashairi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, wuqufi ala al-azizi alayya fardun wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqimu ya ajaban liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha al-jamala wala yaqumu. Kukusimamia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwangu ni faradhi, na haiwi sawa mimi nikiacha kitu cha faradhi. Ni ajabu iliyoje kwa mwenye akili na ufahamu aone urembo huu na uzuri huu, kisha baadaye sisimame.
Maneno haya yakamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenye kumsifu Mtume wamemsifu akamwambia, khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tashau, umeumbwa umetakasika na kila upungufu, kila dosari, kana kwamba umeumbwa kulingana na vile unavyotaka. Haya ni maneno ya mshairi amemsifu Mtume. Pamoja na kuwa kiuelewa wangu naona ni maneno mazuri, lakini kiundani naona kuna dosari. Hivi vile anavyotaka Mtume kuumbwa na vile alivyotaka Allah kumuumba, ni chaguo lipi baina hao wawili ni zuri zaidi? Tuko pamoja? Hapa anamwambia kwamba kana kwamba umeumbwa vile unavyotaka wewe. Hivi vile anavyotaka Allah na vile anavyotaka Mtume, katika hivi viwili ni ipi bora zaidi? Ni vile anavyotaka Allah, si ndio? Ndio maana nikasema haya maneno mazuri, lakini kiundani naona yako na mapungufu. Lakini kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa vizuri sana, vizuri sana. Shekhe, wewe ukitoa jasho usiwe karibu na mtu aweza mtia mafua, lakini Mtume alikuwa akitoa jasho harufu inazidi kuenea nzuri. Sikieni hii hadithi. Kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqilu bibaiti ummi Anas ibn Malik. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala kailula kwa nyumba ya mamake Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma. Fa'ariqa fajaat biqarura faja'alat ta'khudhu al-irqa fiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala ikawa jasho. Mamake Anas ibn Malik akaja na chombo, ikawa yomtoa yule mtume jasho, alafu yotia katika kile chombo, yani ile jasho yoingiza katika kile chombo. Fastayqadha, akainuka alayhi salatu wassalam. Faqala ya umma Sulaim, ma hadha alladhi tasna'in? Ewe mamake Sulaim, mamake Anas huyu, kunia yake ilikuwa ni Sulaim, Ummu Sulaim, wafanya nini wewe? Qalat araquka naj'aluhu fi tibina wa huwa atyabu indana min at-tib, jasho lako tunaweka katika marashi yetu, na jasho lako ni marashi mazuri kushinda marashi yote. Mtu ambaye kwamba jasho lake lanukia kweli, mtu huyo atakuwa ni mbaya. Wale mahansamu wote wale watoe jasho shekhe. Ukisikia tu wewe waweza patwa na mafua, makamasi na zukamu inakupata. Lakini angalia hansamu huyu yotoa jasho na lanukia zaidi. Kunao hadithi nyingine baadhi ya maulama wameidhoofisha, na nitaka nibainishe kitu hapo kuonesha mtume ameumbika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa usiku kuna giza, kuwasha taa baada ya kuzima lazima washe kandili, uende chooni nini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na chupa. Hii hadithi wengi katika maulama wameidhoofisha, lakini baadhi ya watu wanaitumia. Akakojoa ndani ya ile chupa. Mhudumu na mfanyikazi aliyokuwa akisafisha kwa nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam akija akasafisha, akachukua ile chupa iliyokuwa na mkojo akidhania ni maji, akanywa, wala hakuhisi kwamba amekunywa nini, mkojo. Hii ni hadithi baadhi ya maulama wameidhoofisha, lakini wengine wanatumia hii hadithi kuonesha kwamba mkojo wa Mtume ni nini, tahara, si ndio? Akanywa, hakuhisi kwamba amekunywa mkojo. Mimi tu dalili yangu inaileta kwamba Mtume alivyokuwa ansa mbora zaidi, mpaka mikojo yake mtu anakunywa ahisi kwamba ni mkojo. Lakini hii haiwi ni dalili kwamba watu wafaa wanywe mkojo wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, si dalili. Kwa sababu gani? Mtume alipouliza hii hadithi hata kama ni dhaifu, Mtume alipouliza nani amechukua hii chupa, yule mfanyikazi akasema mimi ndo nimechukua na nimekunywa maji yake. Yeye akihesabu nini ni maji. Kwa hiyo yule amekunywa akidhania yuanywa maji, hakunywa akijua ya kuwa yuanywa mikojo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja?
Hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wakipigania makoozi na mate yake, wakichukua wakijipaka. We leo hebu tafuta handsome yoyote alafu ateme koozi. Hata kama unampenda ni handsome mrembo, hata kama ni mwanamke unayempenda mke wako wewe, usikii uoni, uko naye umempenda, ateme koozi tuone kama utalipaka mwilini. Huwezi paka, utajua huu ni uchafu. Lakini hawa masahaba walivyokuwa wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanapaka mate yake yananukia vizuri, wanapaka kwa kuwa ina harufu mzuri, na wanapaka kwa kuwa ina nini? Ina baraka. Wanapaka kwa kuwa pia iko na baraka. Ikiwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alivyo, kweli ni nani atakayemjua na asikose kumpenda? Kuna mtu atamjua na asimpende? La, alikuwa handsome kushinda mahandsome wote. Jambo la kwanza ni hilo. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha pili ukiwa nacho watu wote watakupenda, ukiwa na tabia nzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lan tasaa an-nasa biamwalik, hauwezi watosheleza watu kwa mali yako, lakini utawatosheleza watu kwa tabia yako mzuri. Na yeye kweli alikuwa na tabia mzuri kushinda wote. Kabla ya kupewa utume yosifiwa as-sadiqul amin. Allah mwenyewe kamsifu akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim. Aliyetumilizwa na Allah akafundishwa na Jibril alayhi salatu wassalam, kweli atakosa kuwa na tabia nzuri? Allamahu shadidul quwa, Jibril ndo mwalimu wake na ni mtume ametumilizwa na Allah, lazima awe na tabia nzuri. Miongoni mwa tabia nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mmoja katika masahaba ridwanullah alaihim kabla kusilimu anaitwa Thumamatu ibn Uthal. Thumamatu ibn Uthal ilikuwa ni kiongozi katika ardhi ya Yaman, amewaua wengi katika masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yoyote atakayempata Thumama ibn Uthal amuue, fadamuhu hadir, auawe kabisa. Wakati huo hakuna nitumie picha nimuone, hakuna mambo hayo. Bas Thumama ibn Uthal ametoka yuaja kufanya umra Makka, kulingana na mila zao za kishirikina. Masahaba wakavamia pote lake, wakawaua baadhi ya watu, wakateka nyara mali, wakamchukua na Thumama ibn Uthal kama mateka, hawamjui ni nani. Wakafika naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume auliza masahaba, mwamjua huyu ni nani? Masahaba sema tumjui sisi, tunajua tu tumemteka nyara na yuko hapa. Akamwambia, huyu ndo Thumama ibn Uthal niliwaambia mumuue ni huyu, lakini maadamu ashafika hapa kwangu mimi najua nitamfanya nini. Akafungwa katika nguzo ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa yeye yuenda kamua ngamia wake atoe maziwa, kisha apelekwa Thumama ibn Uthal anywe. Ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokamuliwa na Mtume mwenyewe ndio yapelekewa adui mkubwa anywe. Na yuamrisha wake zake, pikeni chakula pelekewe Thumama ibn Uthal. Mke wake ndio yapikia chakula adui. Lailata an arada almushrikuna qatlahu, usiku ule ambao kwamba washirikina walitaka kumua Mtume. Wasuila Ali ibn Abi Talib, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vipi nyinyi mlikuwa mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kana wallahi ahabbu ilayna min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min alma'i albaridi ala ad-dama. Sisi tulikuwa tunampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda mali zetu, kushinda watoto wetu, kushinda wazazi wetu, kushinda mababa zetu, mama zetu, kushinda maji ya baridi kwa aliyekuwa na kiu kizito.
Wampenda yeye zaidi. Swali, je, hivi ndo sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nadhani hapa itakuwa ni vyema nikome, lakini wallahi mada hii ni ndefu sana. Leo ingekuwa tuko bado tungesema tuje tuongelee alama hizi zikipatikana kwa mtu inajulisha kweli huyu mtu yumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni alama zipi? Hiyo pia ni mada kivyake. Lakini nitakomea hapa na nitamshukuru kakangu Sheikh wangu alinipatia fursa hii kuja hapa. Kwa kweli leo mimi ni mgeni kufika msikiti huu, na nashukuru Allah tabaraka wa taala kuniwafikia kufika hapa, na pia namshukuru kakangu kwa yeye kuwa ni sababu ya mimi kuja hapa, na nawashukuru na nyinyi pia mlioketi mkanisikiliza. Kikubwa tunamuomba Allah tujalie ni wenye kusikiliza na kufuata, na tupatie taufiki ya kuwa na ikhlas kwa kile tunachokisema, na atie baraka elimu chache aliyotupa, na atuelimishe mengi tusiyojua. Pia namshukuru kakangu Umar hapa ambaye kwamba hajachoka na natumai hatochoka. Saizi ni mara kadhaa nimekuja Unguja na yeye ndo msimamizi wangu mkubwa sana. Tunasema mgeni ni siku tatu, siku ya nne mpatie shoka akafanyeje? Akakate kuni. Lakini mimi nimeingia hapa Jumanne, leo ni Jumanne, wiki ishaisha, si ndio? Lakini kana kwamba bado ndo siku ya kwanza mimi niko Unguja, vile nilivyochukuliwa kwa takrima kubwa ambayo kwamba ametangulia kunifanyia na anaendelea kunifanyia. Wiki ishaisha, ugeni umemalizika, lakini bado naendelea kukirimiwa. Namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie katika mizani hasanati zake, na amsailishie kila la khairi, na ambarikie kwa mali yake, na muhifadhi na kila shari na kila wenye shari, na muhifadhi na balaa za duniani na akhera. Na pia namuombea Allah tabaraka wa taala Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki, Allah muhifadhi, ambaye kwamba yeye ndo ametushika mikono. Wajua mtoto akitambaa akiinuka kutembea lazima ataanguka. Sasa lazima ili awe mkakamavu wa kutembea vizuri, wewe mzazi umshikilie mkono aendelee kutembea mpaka kizoee, utamwacha. Wakati wa Fathu Makka, baada ya Fathu Makka na wale washirikina wakajua Mtume sallallahu alaihi wasallam watawachukulia hatua, lakini akawa shujaa zaidi, na alama ya kuwa ni shujaa zaidi ni kwa kuwa yeye aliwasamehe watu ambao kwamba hawajamuomba msamaha, na amewafanyia hao watu, wamemfanyia majanga mengi na maovu mengi, kisha akawaambia idhhabu fa antum tulaqa. Siku zote shujaa, tieni into bracket maneno yangu, shujaa si yule anayepambana na adui wake. Shujaa zaidi ni yule anayemfanya adui wake wa leo kesho awe kipenzi chake. Huyu ndio shujaa. Ndio Mtume akawafanya Thumama akawa kipenzi chake mwenye kumhami, na Abu Sufyan anaenda kwa Abbas ibn Abdul Muttalib anamwambia, nikienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad atanikubalia mimi? Kwa nini uulize swali hili? Kwa sababu mimi nina majafafa na majanga mengi nimemfanyia huyu. Kwani yuko na moyo gani yeye? Kweli nikienda atanikubalia ama ndo atatumia chance nishafika nimalizwe? Anamwambia la, nenda. Na wewe ukifika kwake kariri maneno ya ndugu zake Yusuf walivyomwambia Yusuf. Maneno gani? Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna lakhatiin. Wanaapa Mungu, Allah amekufadhilisha zaidi juu yetu hata kama sisi ni wakosa. Kariri hayo maneno. Abu Sufyan ameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ikawa yompuuzia kwa sababu amefanya majafafa mengi na majanga mengi katika hii dini.
Abu Sufyan ikawa yarudia maneno, qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatin. Na muangalie Mtume, yomwangalia Abbas ibn Abdul Muttalib uko kando, na yule Abbas yomuonesha ishara, rudia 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 tena. Sasa na yeye kawa rudia tu hayo maneno, qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin. Kila kistop Abbas ibn Abdul Muttalib yomwambia kariri, usistop. Allah amekufadhilisha zaidi juu yetu hata kama sisi ni wakosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Abu Sufyan kweli yakusudia uongofu, akamjibu kama vile Yusuf alivyojibu ndugu zake, akamwambia la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, hamuna lawama nyinyi leo, Allah atawasamehe na yeye ni mwingi wa kuhurumia zaidi. Kwa nini asipende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa hii ndio tabia yake? Jambo la tatu, siku zote unampenda mtu ima kwa maslahi, maslahi ufaidike naye au maslahi usalimike na madhara yatakayokukumba ikiwa hautampenda. Sisi kwa upande mmoja tukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam twafaidika sisi zaidi, na tukiacha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam twahasirika sisi zaidi. Kwa hiyo lazima sisi kwa njia yoyote ile tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fahamu ya kuwa kabla ya sisi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alishatupenda. Siku zote katika nature na uhalisia, wewe utapenda kitu ambacho kwamba uko nacho ama kilikuwa. Lakini yule ambaye kwamba shengia kaburini, waambua ameingia kaburini kabla hujazaliwa, lakini alikupenda. Hamuoni kwamba ni jambo la kushangaza hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia waditu law anni raaitu ikhwani, natamani leo mimi nitawaona ndugu zangu. Masahaba waambia walasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi si ndugu zako. Ambia bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Sasa ndugu zako ni kina nani ambao kwamba watamani kuwaona? Kitu unachokitamani kukiona ni kwa kuwa umekipenda, ndio maana umetamani kukiona. Akasema ikhwanuna alladhina yu'minuna bi wa lam yarawni, ndugu zetu ama ndugu zangu wale ambao kwamba wameniamini mimi na kamwe hawajawahi kuniona mimi. Kwa hiyo wewe ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahamu ya kuwa penzi lake kwetu lilitangulia kabla ya sisi kumpenda yeye. Tutaangalia namudhaj kidogo ni namna gani masahaba walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitapendelea nikague tu jambo moja ama mambo mawili. Vipi wanawake ama mwanamke alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alafu tujiulize wake zetu kweli wana mapenzi haya? Subhana malikal quddus. Wallahi tukija tukiongelea visa vya kumpenda Mtume, masahaba walimpenda vipi, tutaona ni namna gani sisi tumefilisika, ni namna gani sisi tumepata hasara. Amepokea akhraja Ibn Ishaq an Sa'd ibn Abi Waqqas qala marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimra'atin min bani Dinar wa qad usiba zawjuha wa akhuha wa abuha ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpitia mwanamke ambao kwamba huyu mwanamke mume wake, ndugu yake, babake wote wametoka jihad na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wote wameuawa.
Yani ameuliwa ndugu yake, ameuliwa babake, ameuliwa mume wake. Hivi nyinyi mnaona msiba ni mzito kiasi gani? Lau tu ingekuwa ni mmoja ameuawa katika hao watatu, tayari ni msiba mzito. Na je, imepatikana wote watatu wameuawa, mume, baba, ndugu, wote wameuawa. Katika ghazwa ya Uhud wameuawa wote. Falamma na'u laha qalat, walipomtangazia wakamwambia kwamba ndugu yako, mume wako na babako wameuawa. Sikie mwanamke asemaje? Ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na je, mtume yukoje? Yaani hao watatu wameuawa, wao ulizia mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam yukoje? Qalu khairan ya umma fulan huwa bihamdillahi kama tuhibbin. Qalat arunihi hatta andhura ilayhi. Yuko vizuri kama vile unavyotaka awe yuko. Mwanamke akasema la, siamini, nionesheni mpaka nimuone ndo niamini kwamba mnachoniambia ni ukweli. Qala fa ushira ilayhi, akaashiriwa mtume yule pale muone. Hatta idha ra'athu qalat, mpaka yule mwanamke alipoenda akamuona yule mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema maneno yake, maneno haya, kullu musibatin ba'daka jalal, kila msiba baada yako wewe ni mdogo sana. Yani msiba mkubwa leo ungefariki wewe ndo msiba mkubwa, lakini misiba yote itakayopatikana maadamu wewe uko hai, basi hiyo misiba ni midogo mno, ni midogo sana. Haya yalikuwa kweli ni mapenzi ya kweli. Je, mapenzi hayo yako kwa wake zetu, dada zetu, mama zetu, mabinti zetu? La, hakuna mapenzi hayo. Anasema alama ya pili ya mtoto kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikihitimisha na hiyo, Ali ibn Abi Talib wa naumuhu fi firashi nabii sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib amempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalala katika kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yajua watu wanampangia njama wamuue. Ndo maana nilitaka nipate uhuru wangu ili waone nimesilimu kwa kuwa nimejua haki, wasidhanie nimesilimu kwa kuwa nahofia kuuawa. Ndo maana nilingojea wewe unisamehe niweze kusilimu. Hawa walislimishwa na tabia nzuri. Je, sisi tabia zetu zinawavutia maadui zetu wawe Waislamu ama zinawafanya washukuru Mungu kwa kuwa wao si Waislamu? Sawa.